Rais wa taifa la Kenya Daktari William Ruto anadokeza kuwa ipo haja kwa viongozi kushirikiana ili kuona kwamba taifa linasonga mbele pasi migogoro na malumbano namna imekuwa ikishuhudiwa hapo mbeleni.
Na ndio sababu sote tumekubaliana tutembee hii barabara. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Odinga kwa kukubali ya kwamba tutembee hii barabara ya kuunganisha Wakenya wote. Na mimi nataka nishukuru hawa viongozi. Kuna viongozi wameongea sana hapa kuhusu ODM. Ongea mambo ya ODM nikiwa hapo, muongee na sauti ya chini, kwa sababu mimi naelewa ODM kuliko wengi wenu, ama namna gani? Naona Simba Arati hapa ananiambia wewe sijui pole pole, kala kala, ama namna gani? Si namna hiyo? Kwa sababu sisi tuko team moja. Mimi nilikuwa deputy party leader wa ODM, si namna hiyo? Huyu Oparanya alikuwa deputy party leader wa ODM. Ule Joho alikuwa deputy party leader wa ODM. Sasa tuko na maswali ya kuulizana nini? Si tufanye kazi tu tuendelee pamoja ama namna gani? Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Iko haja ya kubaguana hapa katikati? Ula alikuwa jana na ule ako leo na ule atakuwa kesho, si ni sawa? What is the problem? So sisi tuendelee sisi wote. Sasa nyinyi ambao mko deputy party leader saa hii mtupeleke polepole. Sisi tulikuwa hapo mbeleni. Sisi tu ama namna gani jameni? Tuko pamoja.
Akizungumza katika kijiji cha Mabole, eneo bunge la Butere kunako kaunti ya Kakamega, kwenye hafla ya shukurani ya waziri wa mashirika na biashara ndogo ndogo Wycliffe Oparanya, kiongozi wa taifa anasema huu si wakati wa kubagua watu kwa kuangazia misingi ya vyama, akionekana kuitetea hatua ya kuishirikisha upinzani kwenye serikali yake.
So we want to work together so that we can bring the country together. Na wacha mimi niwaeleze, it is not necessary for one Kenyan to lose for another one to win. We can all be winners. Ndio mpango yangu. Mimi nimesimama hapo kwa win-win. Every Kenyan must be a winner if we have to be a nation. And that is why I am determined, and I want to thank my colleague leaders for agreeing that we work together for the greater good and the greater interest of the Republic of Kenya. Ndiye alinikimbiza sana mpaka akasema miti ikatwe. Mlisikia akisema kateni miti? Sasa jameni, pandeni miti. Tumebadilisha maneno sasa kwa sababu ya mambo ya janga la climate change. Tumesema tunataka kupanda miti bilioni 15. Na Kakamega mchangie, hata kama mko na msitu mkubwa, mchangie katika kupanda miti. Hata Atwoli amekubali tuache kukata miti, tupande miti.
Nao baadhi ya viongozi wa kisiasa haswa wale ambao wamekuwa mstari wa mbele kukosoa serikali iliyoko mamlakani wameapa kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kufanya kazi na serikali iliyoko mamlakani kwa manufaa ya Wakenya.
Mimi nilisikia kijana Junet akisema ya kwamba yeye anaomba msamaha. Mimi kama kiongozi wa wafanyikazi nilijua ya kwamba huwezi kuwawakilisha wafanyikazi vilivyo usipokuwa na serikali. Na kule katika International Labour Organization we are anchored in tripartism arrangement, employers, workers and government. Na delegation zote ziwe ni za kule Addis Ababa zinaongozwa na serikali yako. Na nikasalimu haraka sana. Tulikutana na wewe tarehe 1 Disemba, tarehe 8 ukakuja Kakamega, tukasameana na ukao watu wa Kakamega wakakuambia tumewacha mzee wetu eneo hili, kiongozi wa wafanyikazi wa kimataifa, afanye kazi na wewe. Mimi nilisema na ajabu, Junet yuko hapa, James Orengo yuko hapa na mimi, sisi ndio tulikuwa critics wako hatari. Na sasa hivi nikiwaona hapa wote, na wiki ijayo huko Nyanza, shikilia pale pale.
Na ndugu zangu, nataka kuambia nchi zote ambazo zimeendelea kimataifa na zimepiga hatua kubwa sana kwa infrastructure, mambo ya kutengeneza ajira, kuleta watu wa kufanya kazi katika hapa na kufanya biashara, ni zile nchi ambazo hazina ugomvi.
Na serikali ya Kenya inataka umoja wa makabila zote. So sisi tunakuunga mkono hiyo mambo ya broad based government.
Na tumekaribisha ndugu zetu kutoka ODM wakuje tufanye kazi pamoja. As a region we are stronger with Oparanya.
Natoa shukurani pia kwa president kwa kuleta broad based government hii ili hii serikali iendelee mbele.
Tunaweza kuja pamoja kama nchi na tusaidiane kutatua shida za Wakenya. That is the right way to go. Mambo ya kusema tunataka kukaa kona ile kona ile, you must decide. Do we want to be a nation or do we just want to be a conglomeration of tribes that fate put together? To build a nation is what we have done, that we must all come together and support each other and make our contribution ya kujenga nchi yetu.
We in Migori and in other parts of Kenya will be looking forward to feeling you. Na Mheshimiwa Rais, I'm happy hata huko Migori wale brokers walikuwa nasema wanakujua au umewatupa kando, unaongea na wananchi direct including me.
When you choose and you choose some of our best people to work with without destroying the base and the foundation of the constitution, which are the political parties, tunakupatia hongera. Kama kuna wengine wangeharibu vyama vingi, alafu turudi pale pale tulipo mwanzoni. So let the constitution work, let democracy work, and remember that Kenya is one indivisible nation.
Nawaomba mfanye kazi mpaka Mheshimiwa Rais aseme kwamba ala, tukielekea mbele tukue pamoja, tuijenge nchi. Hakuna nchi kama ingeenda chini, hata sisi hatungekuwa tunakaa hapa. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu umeamua kwamba Kenya tuwe pamoja, twende mbele. Watu wa Kisii, wa Nyanza, wa Western kama region moja, lazima tusimame tuhesabiwe. Siku nyingine mzuri hapa mbele, Mungu akipenda, ndugu zetu wa Central mmekuwa uongozini. Mheshimiwa Rais, ukimaliza kipindi chako wewe kubali hii kiti irudi pande hii, ama namna gani?
Kuna kitu inaitwa come we stay. Junet, come we stay italeta mtoto baada ya mwezi 9 na dakika 15, na kwa hivyo hiyo ikitokea sasa itatuongoza tuende mbele.
Watu wa ODM mnasema tuko pamoja, afu mnasema lakini hatuko pamoja sana. Lakini tuko, lakini mnataka kukula fair. Kama tumekuja pamoja, sisi tutazidi kuwatongoza tu. Tutazidi kuwatongoza. Hata msichana siku ya kwanza anasema hapana. Si ndio hiyo? Yes, we believe in multi-party democracy, but we believe in the unity of our country. Tutazidi kuwatongoza huko mbele. Mimi naona itakuwa nzuri Kenya yetu. Hii umoja mnafurahia jameni?
Kama kuna mtu bado, na nimeona viongozi wengi sana Kenya hii wanataka kupotosha watu wao ya kwamba wewe unaweza kuwa na dunia yako katika kona yao. Mimi siwezi kuingilia kasuba kama hiyo. Msidanganywe ya kwamba tunaweza kujiweka kwa kona yetu. There is beauty and there is sweetness in bringing all Kenya together. Na mimi nataka kuunga mkono nikimalizia vile Junet amesema, tumeitana majina, tumetukanana. Hata mimi kama Mkatoliki natubu dhambi ile maneno nimeita baba, na pia niseme hata hiyo forgiveness ikuwe broad based.
Mimi nilikuwa nasema tusameane tu, kwa sababu mimi nilisema mambo mingi wakati ya uchaguzi, na wewe pia na watu wako walisema mambo mingi kuhusu baba yangu. Mulisema yeye ni mkitandawili, mulisema yeye ni mchawi, mulisema yeye ni mtu anakimbia usiku, na mimi sasa ikabidi niseme mengine.
Sisi viongozi ambao tuko kwa jeshi ya baba tulikuwa tunatukana Mheshimiwa Ruto, tunamuita majina, na ni vizuri nikisimama mbele ya kanisa ya Anglikana niombe Mheshimiwa Rais pole, niseme ya kwamba hiyo maneno ilikuwa siasa. Sasa vile amepatia Mheshimiwa Oparanya kazi, Sisi tutafanya pamoja. Wangapi wanasema leo urais anisamee tufanye kazi pamoja?
Kuhusu mapatano ya chama cha ODM na serikali ya Kenya Kwanza, baadhi ya wanachama wa ODM wakiongozwa na Junet Mohamed, Seneta Godfrey Osotsi na gavana wa Kisii Simba Arati wamekanusha madai ya ODM kufanya mapatano na serikali ya Kenya Kwanza, wakisema wao wataendelea kufanya kazi yao ya kuikosoa na kuipiga msasa serikali inapoonekana kulaza damu.
Sisi kama ODM tutafanya kazi yetu kama minority. Mahali rais umefanya kitu mzuri, sisi hatuna budi tutakuunga mkono, lakini mahali umeteleza kidogo, utukubali pia tukosoe.
Kuna watu wanaeneza uvumi ya kwamba saa hii bunge ati hakuna minority, ODM sijui imeingia sijui wapi sijui nini. Sisi ndio minority ndani ya ODM, ndani ya bunge, na hiyo nafasi hakuna mtu tutamwachia, kwa sababu Mungu ndio alipatia sisi hiyo nafasi. Ilitoka kwa Mungu, sio kwa binadamu. Tulienda huko bunge, wengine wamesema hawa ni majority, na sisi Mungu akasema mkae upande, mimi pia mchunge vitu ya bunge hapa ya wananchi. Sasa tutawachia nani? Tutafanya kazi yetu kikamilifu na tutahakikisha ya kwamba serikali imefanya kazi yake kulingana na katiba. Hiyo ndio kazi yetu. Tutafanya mambo ya representation, oversight na legislation. Na hiyo ndio demokrasia ya Kenya. Na hiyo ndio vile nchi tutaendeleza nchi pamoja. Kwa sababu kama wenzetu wameenda kusaidiana na serikali, sisi ambaye tumebaki lazima tufanye kazi yetu, au la sivyo? Si namna hiyo? So hii porojo hii wanaeneza watu ndani ya town na ODM, sisi hatuna coalition na UDA. Sisi ni mambo tu hii, watu wamekutana, wengine wamepewa kazi. Hii ni kama come we stay, come we stay, come we stay.
Baba anaenda kule AU. Nimesikia kuna watu wanasema, oh, sisi sasa ndio viongozi wa Azimio. Mimi kama deputy party leader, mimi ndio nitakuwa kiongozi wa Azimio. Kwa hivyo relax. Wacha sisi, hakuna serikali tuko ndani. Tumesaidia Mheshimiwa Rais kuendelea mbele, lakini kama ODM na Azimio tuko. Kwa hivyo nawaambia relax. Baba bado hajaenda, akienda sisi tuko. Tutaendelea na chama cha ODM.
Kuhusu kuteuliwa kwa Wycliffe Oparanya kama waziri wa mashirika na biashara ndogo ndogo, viongozi hao wameonekana kushabikia hatua hiyo, wakimtaja Oparanya kama kiongozi aliyeajikia kazi yake alipokuwa waziri na gavana, wakisema ataendeleza kazi yake ipasavyo.
Tunashukuru Rais kwa kutupatia simba yetu ya Kakamega kama waziri. Sisi tunajua kazi ya Wycliffe Ambetsa Oparanya, na sisi tunajua ya kwamba ametosha kabisa. Shikali kario. Kwa maana siku zake akiwa governor, yeye ndio alikuwa governor number 1. Kwa hivyo sisi tunajua ya kwamba Wycliffe Ambetsa Oparanya akiwa ndani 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 atafanya kazi. Shikali kario. Sisi kama watu wa Kakamega County tutafanya kazi na rais wetu, tuko kwa broad based government. Shikali kario.
Ukiangalia Mheshimiwa Oparanya, hapana muona tu kama cabinet secretary wako. Ujue Mheshimiwa Oparanya kwa hii kura ilipita alileta MCAs 95, 95 MCAs. Alileta wabunge 20 kwa chama cha ODM. Alileta masenators 4 na vile vile alileta magovernors 3. Kwa hivyo password hapa Western ule mtu ako nayo ni watu wawili, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Oparanya.
Tunakushukuru sana vile uliteua Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya kuwa waziri wa cooperatives. Mheshimiwa Oparanya aliacha hapa msingi thabiti kama gavana wa kwanza wa Kakamega County, na mimi kama gavana wa pili nilianza kazi kwa urahisi kwa sababu ile foundation ambayo Wycliffe Ambetsa Oparanya, na sisi tuko na imani ya kwamba Yeye kwa sababu ni mchapakazi atasaidia sana serikali yetu kama waziri wa cooperatives.
Ili kura hii inakuja, utakuwa na kazi rahisi sana vile Oparanya amekuja kujoin sisi. Hautakuwa na shida yoyote, kwa vile yeye ndiye alikuwa kisingizio kidogo hapo nje hapo. Na nataka kushukuru kwa kutafuta Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuleta kikosi ya Orange, kikosi ya ODM Brigade kujoin sisi. Sasa huko kamili, na hawa ni majirani wetu, ni mandugu zetu, wako na sisi na wewe pamoja. Sasa ukiunganisha Nyanza na Western, wewe uko imara na itaendelea hivyo.
Upande wake Waziri Oparanya ameapa kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, akimtaka Rais William Ruto kumpa wakati mwafaka wa kufanya kazi.
Nataka nikuhakikishie Rais William Ruto, nitafanya kazi kwa wewe very faithful. Hiyo ndio kazi yangu, si ndio? Kazi yangu nitafanya na wewe, na wale ambao wanataka nifanye na William Ruto, nione mikono yenu, wale wanasema niendelee au siendelee. Niendelee, niendelee. Na hii wizara ambayo umenipa hapa Western, watu wengi hawajui mambo ya cooperatives, na ile cooperatives chache ambazo zilikuwa hapa zilianguka. Itakuwa jukumu langu kuona ya kwamba we revive those cooperatives kusaidia watu wetu.
Siasa za urithi wa jamii ya Mulembe hazikuzazwa katika mkutano huu, huku Rais wa Taifa William Ruto akionekana kutetea mfumo wake wa Hustler Fund na Bottom Up, akisema alimchagua Wycliffe Oparanya kama mchapakazi na hivyo ana imani kwamba atapika jeki katika wizara yake. Nikiripoti kutoka uwanja wa Emabole, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, jina langu ni James Eshitemi.